Habari na hii ni Pwani Habari. Habari tulionayo ni ya kusikitisha, ni huzuni kwa wasafiri wa barabarani, ambapo gari ya abiria ambayo ilikuwa ikitokea Chake Chake kuelekea Konde imepata ajali ya kugongana na gari la mafuta katika maeneo ya Mbuzini, ambapo jumla ya watu 8 wamefikishwa katika hospitali ya Chake Chake kufuatia ajali hiyo ya gari kugongana katika maeneo ya Mbuzini, wilaya ya Chake Chake. Zaidi, daktari dhamana wa hospitali ya Chake Abdallah Saidi Mselem anaelezea alivyowapokea majeruhi hao na wenyewe wakieleza hali ilivyokuwa. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uweze kupata zaidi kupitia hapa Pwani Habari. Tunaomba majeruhi Mwenyezi Mungu awape nafuu na warejee katika hali zao za kawaida. Hii ni Pwani Habari.
Kweli majira ya saa 4 asubuhi ya leo tumepokea majeruhi hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Chake Chake ambao ni majeruhi walioletwa hapa kutoka Mbuzini baada ya kile ambacho kinadaiwa kwamba ni ajali ya barabarani ambayo ilijumuisha lori la mafuta na gari ya abiria. Mpaka sasa kwenye hospitali yetu tumeshapokea idadi ya wagonjwa 8 ambao wengi walikuwa wameumia tu kawaida katika ngozi na wengine mifupa na wengine katika kichwa na mmoja alikuwa ameumia shingo. Katika hao 8 ambao tulikuwa tumepokea, tayari wameshaanza kupatiwa matibabu na 4 kati ya hao walionekana hali zao ni nzuri na kwa sasa wameruhusiwa kwenda nyumbani kwa ajili ya kupumzika zaidi na kuendelea kutumia dawa wakiwa nyumbani. Mmoja katika hao 8 ambao wameletwa amepata majeraha mabaya kidogo ambao ameumia shingo na mgongo. Kwa mpaka sasa tunategemea kwamba mgonjwa huyu tunaweza kumsafirisha kumpeleka hospitali ya rufaa ya Abdullah Mzee kwa ajili ya matibabu zaidi na vipimo.
Na kuna wengine labda wote ambao kwamba tayari msharuhusu pengine kutokana na hali zao au kwenda rufani.
Kama nilivyotangulia kusema, kuna baadhi ya wagonjwa tayari tumeshawaruhusu kutokana na hali zao ziko vizuri, walipata tu mishtuko hapa na pale na hali zao sasa hivi zimeimarika na tumewaruhusu wameelekea nyumbani.
Ambayo alikuwa hajatugonga kwa sababu ilikuwa kuna gari pale ole pale hospitali ole Mbuzini pale. Kwa hiyo sisi tunatoka Chake Chake tunakwenda Konde, ile gari inatoka Wete inakuja Chake Chake. Kwa bwana kufika pale kuna gari mbili zimepaki hivi, au zimepaki mabasi yale mawili na tesha abiria kwenye katika upande wao asili. Sasa gari ya mafuta iko ya tatu kwa nyuma yake. Kwa maana ile gari ya mafuta ile imeamua pale kama ku overtake. Yaani kuwapita wale pale ili apate barabara ile zake mjini. Sasa sisi tuko kwa overtake pale na sisi tushafika hapa. Kutoka Uchake. Sasa hivi abiria ametungia yule akatugonga pale. Na pia dereva alijitahidi kusema kweli kwa sisi kwa sababu alikuwa hana mwendo. Alikuwa mwendo wake kwa wingi ni 40 kabla zinafika. Lakini sasa jamaa yule kadri anapomkimbia jamaa dereva na yule mwenye gari ya mafuta kamfuata. Kanamfuata kule kule mbili sasa hata hakumgonga tena hapa uso kwa uso, kamgonga ubavuni tu kwenye tanki. Kutoka Chake sisi wale kule ndio kutoka Wete wanakuja huku. Sisi kutoka Chake Chake. Sasa gari ile yote kwa hana kosa. Kosa kubwa liko kwa zile gari ambazo gari zimepaki pembeni mbili. Sasa yule mwenye basi, yule mwenye gari ya mafuta akaamua pale overtake. Sasa kwa overtake pale hakuangalia kwa vipi huko. Kuna gari nyingine inakuja vipi, alipitisha kwa sababu gari yake ni kubwa, akaamua mwenyewe apitisha basi. Sasa kupitisha kutoa hivi na sisi tushafika pale, dereva wetu atafanya vipi pale? Hawezi kufanya kitu. Kaikimbia tu ili kaacha barabara dereva wetu sisi ili amkimbie yule bwana mkwepa. Lakini matokeo jamaa kaja huku huku. La mwisho hatukugonga uso kwa uso. Tumegonga sasa pale kwenye tanki. Ingekuwa mna mafuta sisi ingelikuwa vipi? Au mna petroli sijui kama ingelipuka ingekuwa vipi? Kwa hivyo fupi jali ndio hapo. Pale uzembe si dereva. Tunazungumza hasa ni magari makubwa. Kwa sababu asilimia kubwa wao wanakuwa hawathamini kwa kwenye gari ndogo. Ni sawa sawa mtu kwenye basikeli, kwenye Vespa akahasalimu basikeli kwenye basikeli.
Halo.
Kwa hiyo watu wenye magari makubwa mahali kama Mwakona.
Tuko hospitalini tumelazwa.
Kwanza angalia usalama wako wewe na watu wengine, pamoja kwa gari kubwa. Kweli lakini gari kubwa sio sababu ya kufanya vile.
Eh? Mimi naumia ubavu ndani.
Mie Salmu sio namsaidi.
Ya Konde.
Hali vipi sasa?
Mimi hali yangu nashukuru si kama wengine, alhamdulillah nimeumia hapa kidogo na hapa.
Kwenda Konde huko na Ziana.
Sana tena hapa nimekuja hivi kidogo pozi inakuwa sana.
Na Ziana hajaumia.
Sasa mitihani kwa pengine ni manyama tumeshtuka shtuka huko.
Yuko polisi hapa sasa hivi.
Ndio.
Hatujui sababu gani zilizomfanyisha aende kule akaiweke gari mbele tugonge kwenye tenki. Mimi natoa wito kwa madereva wawe makini barabarani.
Tuambie labda.
Tena wawe makini kwa sababu hapana sababu yote, kashaona gari inakuja kule kwa apunguze mwendo, sie tupite kwa sababu ndo wakupita. Tupite atuachie kisha ndo apite yeye.
Kwa faini kubwa tu. Tena faini kubwa kwa sababu sisi tushavunjiwa mambo yetu mingi sana leo. Leo ila si leo tu, kwa wiki huu nzima pengine hatujielewi, hatujijui, tuna watoto. Hatuna kazi, tunaona tuadanda huku, tuadandia huku, mara pwani huku tupate angalau 200 tuwalishe watoto. Hatuna lolote tunalofanya. Ndio kama hivi sasa tushalala huku, kila mmoja hajui mwanae atakula nini, ila hajui nyumbani kuna nini. Sasa la muhimu, majeruhi tushaumia, tufuatilie haki zetu, maana kuna haki za msingi hapa.
Jina nani?
Hamisi Sheikh Kombo. Natokea Kungeni.